Ya mwanamke duniani kwa nchini Tanzania iliadhimishwa jijini Dar es Salaam. Ama kwa hakika shughuli hii ilifana, kwani wanawake zaidi ya 3,000 walihudhuria na kujadili changamoto na mafanikio yao. Nyuma ya mjadala huu uliongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ukiongozwa na Shamira Mshangama. Ni msichana mdogo tu, tuangalie aliwezaje. Mimi ni Hadija Halifa, karibu tuirambaze safari yake.
Niliamua kuifikiria jamii ya wanawake na wasichana kwa sababu takwimu za idadi ya Watanzania inaonekana zaidi ya asilimia 51, kwa maana ya nusu zaidi ya Watanzania ni wanawake. Lakini ukitazamia kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi na uongozi na fursa mbalimbali, bado wanawake wako nyuma.
Tumeona tamaduni zinamvuta shati msichana asifikie malengo. Je, umejipangaje na hilo?
Kiukweli tamaduni zinaumiza na nyingi ni mfumo dume ambao zaidi huko kwenye system, yani mifumo ya nchi kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka juu. Lakini kiuhalisia ukitaka sasa kuingia pengine unaweza usiuone wazi, lakini sisi kama shirika tumewekeza katika kufanya miradi ambayo inaanza kumgusa binti akiwa mdogo. Tunahusisha wote, wanawake na wanaume. Kwa hiyo tunaamini mfumo dume unaweza kuvunjwa kwanza kwa wanaume wenyewe kuuchukia, pili kwa wanawake kutambua na kuamua kuingia kwenye ngazi za maamuzi.
Mbili, tuna tuzo ya mwanamke umri wa miaka juu ya miaka 35 na chini ya miaka 35, na lengo la kufanya hivi ni kuwahamasisha wasichana wadogo kwamba inawezekana.
Hadija H. Sadik.
Turudi katika shughuli yetu ya Superwoman. Ulitumia ushawishi gani kuwashawishi watu wote pale? Nadhani ilikuwa zaidi ya watu 3,000.
Kwanza nikwambie kitu Hadija, ilikuwa sio unadhani peke yake ukumbini ilikuwa ni watu 3,000 ndio viti vilipangwa, lakini tulikuwa tumepanga vitu vingine 500 nje na screen. Nisiwe muongo, pengine peke yangu nisingeweza, lakini napenda kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru uongozi mzima wa Wasafi ukiongozwa na Nasibu Abdul Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi. Hii project kiukweli ni project ya Wasafi. Superwoman ni project ya Wasafi, lakini Wasafi waliona Shamira naweza kuwa kiongozi mratibu wa project hii.
Kwa nini wakuchague wewe msichana mdogo ukiangalia kuna wanawake wakubwa mashuhuri na pia ni wakubwa kiumri?
Kwenye harakati za wanawake Tanzania, unapohitaji msichana mdogo ambaye amewekeza muda wake, Shamira Mshangama huwezi kumkosa. Na harakati hizi nimezifanya tangu nikiwa niko shule ya msingi na mpaka nafika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ndiko hapo safari yangu ilifunguka zaidi, kwa sababu nilikuwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam Daruso, na hapo ndo niliwekeza.
Watu wa karibu wa Shamira wamekuwa wakimtizama katika mtizamo wa kuto kushindwa.
Ukiendelea kumwangalia kwa undani zaidi, ni binti ambaye pia ana uthubutu wa kwamba anataka kufanya jambo, na hii inatokana na imani ambayo anajiamini yeye mwenyewe kwamba anaamini kwenye uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kufanya hili jambo, lakini akitaka kufanya jambo lake pia basi analisimamia na kuhakikisha kwamba linafanikiwa.
Shamira ni binti mdogo ambaye anajiamini, lakini ana utajiri mkubwa wa watu kiasi kwamba mnaweza mkafikiria kwamba mtu fulani tunaweza kukutana naye vipi au mtu fulani tunaweza kuongea naye jambo hili, lakini Shamira yeye ana connection ya moja kwa moja. Kwa hiyo ukiwa unafikiria tunampataje, tupite kwa huyu, kwa huyu, watu wanne, watano, wa sita ili muweze kumpata huyo mtu, lakini kwa yeye tu mwenyewe ana uwezo wa kumpata huyo mtu bila tatizo lolote.
Wacha nitilie mkazo hoja ya Aunty Adela. Watu ni hazina kubwa katika kufikia mafanikio. Wewe umewatumiaje watu wanaokuzunguka? Wacha nirudi kwa Shamira. Ndoto zake ni zipi?
Ndoto yangu ni kubwa sana na nadhani nimefikia asilimia 30 tu ya ndoto yangu. Lakini pengine labda niseme mafanikio ambayo mpaka sasa nimefika na kuonekana ni msichana wa mfano kwa wasichana wengi. Kiukweli changamoto kubwa cha kwanza ni umri. Kuna muda mwingine nafurahiaga sana umri wangu. Watu wengi wamekuwa wakinidharau kwa sababu ya umri wangu. Na nimeshafika sehemu mtu ananiambia kabisa, wewe ndio umeweza kufanya hichi kitu. Yaani kila siku unapokuwa nafanya kitu, watu waga wanakuja wanauliza, umewezaje kwa umri wako? Kwa hiyo hiko ni kikwazo. Nichukue nafasi hii kuambia mabinti kwamba umri si tatizo. Lakini ya pili ni mitazamo. Na mitazamo hii iko sana kwa wanawake. Wanawake sisi tunapambana kuhakikisha wanawake na wasichana wanaingia kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi na uongozi, lakini wanawake wengi hawako tayari. Kuna miradi tunafanya, tunawaalika wanawake, lakini mtu anakuuliza vipi, kuna nauli?
Utanilipa? Kwa hiyo tumeona bado wanawake hawako. Lakini pia kingine, unaona tuko kwenye sehemu ambayo wanawake wanatakiwa kushiriki wenyewe. Mtu anakwambia mimi siwezi kuongea mbele za watu, mimi siwezi kusimama, mimi siwezi kushiriki, sina pesa, sina elimu. Kwa hiyo hivyo ni vikwazo.
Neno gani moja ambalo ulitumia kushawishi umati wa watu?
Niliwaambia tu kwamba sijawahi kushindwa.
Neno moja la msichana lina nguvu ya kubadilisha mawazo ya halaiki. Msichana, vipi unaweza kutumia nguvu ya ushawishi iliyo ndani yako kuyabadili maisha yako na ya wale waliokuzunguka? Mimi ni Hadija Halifa, kwa heri.